Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadri, watawa wote wa kike na wa kiume, kamati tendaji, halmashauri ya walei, Wakristo wenzangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, kwanza sikutarajia kama umeniona. Niliuliza angalau nije kusali siku ya leo Jumatano, siku ya majivu. Nimekuja hapa Tanga kwa jukumu kidogo maalum kama mwenyekiti wa bodi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunafanyia kikao chetu hapa baada vile vile ya kukutana na UNESCO kule Arusha. Sasa imekuwa bahati nzuri nimepata siku ya leo kushiriki nanyi Wakristo wa Tanga. Kama alivyonitambulisha Baba Askofu, mimi ni Jenerali Venance Mabeyo, nilikuwa mkuu wa majeshi miaka miwili iliyopita na nyuma huko, nilistaafu 2022, lakini mwaka 2023 mwezi wa 5, yani mwaka jana, nilibahatika kuteuliwa niongozane na mababa askofu Vatikani kwenye hija yao. Na Baba Kiangio wakati alikuwa ni padre, hajawa askofu. Tulikuwa pamoja kama alivyosema, tulikuwa vyumba jirani wakati tukilala kule Roma. Nilipata hiyo bahati kuwawakilisha walei wote Tanzania kwa kipindi kile, na ninashukuru katika kipindi chao chote cha hija nilishiriki hija yao na ripoti zao ambazo walikuwa wanaziwasilisha kwa Baba Mtakatifu. Nami nilipata fursa ya kuonana na Baba Mtakatifu. Baba, ninawashukuruni sana kwa kuniteua kuwawakilisha walei wote. Lakini wakati ninarudi nilipewa maelekezo. Bahati mbaya sikuwa nimefika Tanga. Toka mwaka jana mpaka leo nimeenda mikoa kadhaa, lakini Tanga nilikuwa sijapata bahati. Hata wakati wa kusimikwa Baba Askofu nilipata mwaliko, bahati mbaya nilikuwa kidogo nimetingwa na jambo jingine, sikuweza kuhudhuria, lakini walau niliwasilisha nami zawadi yangu ndogo. Niwashukuru wananchi wa Tanga, Wakristo Wakatoliki wa Tanga kwa ushirikiano mkubwa. Awali nilidhani Tanga ni Waislamu tu, kumbe kuna Wakatoliki wengi. Ni sauti ya Mungu kutengeneza kanisa lake Tanga. Na siku ya leo tunakumbushwa kama ambavyo tumepata homilia ya Baba, amejaribu kutukumbusha sisi wakati wote ni wakosefu, lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake anatupa nafasi ya kukiri mapungufu yetu. Na siku ya leo tunaanza ile Namna gani Mungu ametueleza Baba, turarue mioyo yetu, tusirarue mavazi, si ndio jamani? Sasa unapojitafakari umemkosea nini mwenzako, maana yake umemkosea Mwenyezi Mungu. Tutoe nafasi hiyo kwa Mwenyezi Mungu kupokea toba tunayomfikishia yeye. Nimeombwa nije nisalimie tu yale maelekezo niliyokuwa nimepewa, naona kama yameshapitwa na wakati, lakini niliambiwa kwamba kila ninapokwenda nifikishe ujumbe ufuatao, kwamba hawa watumishi wa Mungu, viongozi wetu wa kiroho, yale wanayotuelekeza ni maelekezo ya Kanisa Kuu la Vatican, ni maelekezo ya Baba Mtakatifu. Hivyo wanamwakilisha Baba Mtakatifu wanapokuwa wanatuelekeza sisi. Hivyo tusiyapuuze. Utakatifu wetu Mwenyezi Mungu anao huko mbinguni tayari. Yeye anatushushia neema zake. Hizo neema tuzitumie katika kupata utukufu mbinguni. Tumsifu Yesu.